Kiongozi, habari yako?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, sijui wewe.
Bana, tuko na kiongozi Ramadhani Mbwaduke, ni mchambuzi mahiri kabisa katika swala zima la uchambuzi wa michezo. Bana, tunataka tuzungumzie mchezo wa leo, tathmini ya mchezo wa leo Yanga vs Songea United uko vipi?
Kwanza naweza kusema ni miongoni mwa mechi nzuri sana tumezishuhudia leo hii. Mechi nzuri za kimbinu. Bila shaka nyinyi pia ni mashahidi na wengi ni kwamba kwenye makaratasi tutarajia Yanga watapata ushindi mnono. Yanga wamekuwa wakitoa dozi sana katika siku za karibuni. Mechi iliyopita wamecheza na wenzao wa Premier League, namaanisha Coastal Union. Walishinda ngapi? 3-1. Mechi ya nyuma yake walicheza na Copco ya Mwanza, walishinda ngapi? 5-0. Kwenye ligi huku wanapiga watu 6-0, 6-0, 5-0, 4-0, tunafahamu. Lakini wanakutana na Songea United. Songea United kwenye championship ndo wanashiriki. Wako nafasi ya 8, wana pointi 40. Kwa hiyo matarajio kwenye makaratasi ni kwamba Yanga leo wanaenda kupata ushindi mnono, sio tu ushindi. Lakini nini tulichoshuhudia? Songea United walikuwa vizuri, tunafahamu. Songea United hivi karibuni wamefanya uwekezaji mkubwa kwenye kikosi chao. Benchi lao la ufundi linaongozwa na kocha Abdul Mingange, tunamfahamu, ndiye aliipandisha Mashujaa.
Meja mstaafu.
Yes, meja mstaafu Abdul Mingange alipandisha Mashujaa, alishawahi kupita Azam, alishaifundisha Ndanda, ni mzoefu. Lakini pia watu wengine wanaichukulia poa Songea United kwenye makaratasi, lakini kwenye rasilimali watu, kwenye wachezaji wake wapo ambao washawahi kucheza katika ligi kuu. Hapa tunazungumzia Cyprian Kipenye, tunamjua vizuri. Tena hata mechi iliyopita waliowafunga Tanzania, I mean Polisi Tanzania bao 1-0 alifunga Kipenye. Lakini ni timu ambayo ina mchezaji kama Abiudi Mtambuka, alishiriki kuipandisha daraja ya Mashujaa, alikuwa Mashujaa. Wana Hassan Kapona, juzi juzi tu alikuwa Tabora United, ndio beki pale, beki wa kati pale walioanza leo hii alikuwa Hassan Kapona. Wana mchezaji wa kimataifa kutoka Zambia, Isaac Mwenya, ametoka Zambezi Portland. Wana wachezaji kadhaa ambao wana exposure katika ligi kuu. Katikati pale kuna Sadi Mwanza, aka Sadi Mwanza Kipanga alikuwepo, lakini vile vile wana mtu kama Steven Katanga, ni wachezaji wazuri. Matokeo yake ni nini? Kocha Mingange na benchi lake la ufundi kwenye mipango kazi kama ilivyotarajiwa walizuia zaidi kutokea chini. Ndio wakawa wakishambulia kwa kushtukiza, waiache Yanga imiliki zaidi mpira kwa sababu wanajua kwa kiwango chao, kwa daraja lao hawawezi kupishana na Yanga katika open play, kwenye kucheza ile kwamba njoo njoo uje njoo uje, huwezi. Kwa mpango kazi ni kuzuia kutokea chini. Na wanajua walikuwa wanakutana na Yanga ambayo kwenye ligi kuu Tanzania bara inaongoza ligi mechi 22, wana pointi ngapi? 58. Performance asilimia 87.8787 to infinity, around asilimia 88. Best performance sio tu Tanzania, katika ligi kuu 10 bora barani Afrika, ligi zote timu zinazoongoza kwenye ligi zao katika ligi kuu 10 bora hakuna yenye performance kama ya Yanga. Nikisema ligi kuu 10 bora namaanisha ligi kuu ya Misri, ligi kuu ya Morocco, ligi kuu ya Algeria, ligi kuu ya Tunisia, alafu kuna ligi kuu Tanzania bara ambayo ni ya sita, alafu kuna ligi kuu ya Angola, kuna ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuna ligi kuu ya Sudani, kuna ligi kuu ya Ivory Coast. These are the best 10 leagues kwa Afrika hivi sasa kwa mujibu wa CAF. Hakuna timu inaongoza kwa performance kama Yanga, lakini hata duniani kote sasa unazungumzia kwenye ligi tano tano bora za mabara yote. Ukisema mabara yote mwingine atashtuka, hey, duniani. Duniani ni rahisi. Chini ya mwavuli wa FIFA tunapozungumza duniani, tunazungumzia CAF ambayo nimesema ligi 10 bora nimeangalia. Tunazungumzia AFC Asia, ligi tano bora zikiongozwa na ligi namba 1 kule ni kuna Korea Kusini, kuna Saudi Arabia, kuna Japani, kuna Uzbekistan, kuna Irani. Hakuna timu yenye performance kwenye ligi zao, hapa msisitizo, kwenye ligi zao yenye performance kama Yanga. Nenda Ulaya, UEFA, unazungumzia ligi tano bora. Hapo unazungumzia ligi kuu ya Italy, unazungumzia ligi kuu ya England, unazungumzia ligi kuu ya Spain, unazungumzia ligi kuu ya Ujerumani, ligi kuu ya Ufaransa. Hakuna timu kwenye ligi zao, msisitizo, yenye performance kama Yanga, kwa sababu hata timu kama Liverpool si ndio inaongoza ligi kuu England?
Ndio.
Performance yake kwa point walizopaswa kuwa nazo na walizo nazo ndio vipimo tunachukua. Hakuna inayofikia Yanga, isipokuwa kwa Ulaya kuna PSG yenyewe imecheza mechi 26, ilipaswa kuwa na pointi 78, ina pointi 68. Ni performance ya asilimia 87.18, around asilimia 87. Yanga ni 87.878787, around asilimia 87.9. Lakini kwa Afrika inayofuatia ni TP Mazembe ya Kongo. Imecheza mechi 19, matarajio ina pointi 57 kwa sababu 19 mara tatu yenyewe ina pointi 50.
87.72. Kwa hiyo tukizungumza timu tatu duniani kwenye ligi zao zinavyoperform katika duniani, kwa Afrika nimesema ligi 10, kwa duniani huko nimetaja Ulaya, nimetaja Asia, sikutaja kwingine. Kuna CONCACAF ambayo tunazungumzia Amerika ya Kati, Kaskazini na Caribbean. Kwenye ligi tano bora za CONCACAF ambapo unazungumzia ligi kama Mexico, ligi kama Marekani, ligi kama Nicaragua, Honduras, hakuna timu yenye performance ya kufikia asilimia 87.8. Lakini unazungumzia CONMEBOL Amerika Kusini, kule unazungumzia Brazil, unazungumzia Argentina, unazungumza Colombia, unazungumza Paraguay, unazungumza Ecuador. Hakuna timu kwenye ligi yake, msisitizo, yenye performance kama ya Yanga. Unakwenda OFC Oceania, kule unazungumzia ligi kama ya visiwa vya Solomon, unazungumzia Tahiti, unazungumzia Fiji. Hakuna, zipo nchi kama Vanuatu. Hakuna timu kwenye ligi tano bora za OFC ambayo kwenye ligi yake na performance kama Yanga. Sasa Songea United Championship inakwenda kucheza na timu la namna hii ambalo kuwa na pointi 58 haitoshi, ndio timu inaongoza kwa mabao ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kwenye ligi kuu 10 bora barani Afrika kwenye ligi zao hakuna timu inafunga mabao kwa kasi kama Yanga, kwa sababu ukizungumza mechi 22 unazungumzia dakika 1980 imefunga mabao 58. Kuna kitu inaita MPG, minutes per goals, inatumia dakika ngapi kufunga bao? Yanga chukua dakika 1980 gawanya kwa mabao 58 utapata inafunga bao kila baada ya dakika 34 na sekunde 8. Hakuna timu inafunga kwa kasi kama Yanga. Hamad unakutana na Songea United. Kweli Mzize hayupo, kweli Prince Mpumelelo Dube hayupo, lakini pia Kouassi Attohoula Yao anaumwa, Dickson Job hayupo, lakini Djigui Diarra hayupo. Au waliopo saa yoyote wanafanya mabalaa, wana uwezo mkubwa, ndio maana wako Yanga. Kwa hiyo Songea United ndo wanacheza na timu ya namna hii ambayo ndani yake kuna Maxi Mpia Nzengeli. Kabla ya mechi hii ndani ya Yanga ndo anaongoza kwa mabao kwenye michuano hii, amefunga mabao matatu, mawili kafunga dhidi ya Coast, bao moja kafunga dhidi ya Copco. Lakini Max ana mabao matatu kati ya 8. Yanga wanaingia kwenye mechi hii, kwenye mechi mbili zilizopita wamefunga mabao 8, wameruhusu bao moja ile alilofunga Miraji katika mechi dhidi ya Coastal Union. Max yupo, sio?
Ndio.
Lakini kuna Jonathan Ikangalombo ameanza kujitafuta hivi karibuni. Ameonyesha katika mechi dhidi ya Singida Black Stars. Yupo. Lakini kuna Peodoh Pacome Zouzoua katika ligi kuu Tanzania bara, yeye amecheza dakika 1117, amepiga mashuti 24, 16 on target, ana goli 7 na assist 7. Yupo kwenye timu. Hii timu sio nyepesi. Kwa hiyo lazima hapo, sijataka kutaja wengi. Stephane Aziz Ki kwenye ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa ndo anaongoza kupiga mashuti. Hamna mchezaji anafikia kwenye ligi kuu. Ameshapiga mashuti 56, 26 on target, ana goli 7, sio? Lakini kuna mwingine Stephane Aziz Ki kwenye ligi kuu ukiondoa anafuatia Jean Charles amepiga mashuti 52. Sasa Aziz Ki naye yupo, alianzia benchi, alikuja kuingia. Hapa nimezungumza kwa urefu kuonyesha credit kwao Songea United kwa sababu mechi imeisha, wamefunga mabao mawili. Tena bao la kwanza dakika